Ukipita kwenye ukurasa wa Instagram wa Mange Kimambi, ameposti habari ambayo imewashtua watu wengi kidogo. Inasemekana Diamond Platnumz amempeleka polisi yule mrembo Mrs. Rita ambaye sasa hivi tunamtambua kama ex wa Diamond Platnumz. Mwezi uliopita stori zilikuwa kubwa kumhusu yeye na Diamond baada ya video zao zikionyesha wakiwa pamoja kuvuja kwenye mitandao ya kijamii. Sasa Mange ameandika, haya jamani, mpo? Diamond kamshtaki Mrs. Rita polisi. Rita kaambiwa kesho, ambayo ni leo, alipoti Mbweni Police Station. Akasema dai kamwaga pesa kwa mkuu wa kituo ili kesho Rita akiripoti hakuna kutoka. Haya wanahabari, ni wapeni content mpya, kesho wahini polisi Mbweni. King'ang'a kamwambia Dai lazima amlaze ndani Rita ndo atamsamehe vizuri. So unajua King'ang'a ni Zuchu, hilo ni jina lake ambalo analitumia kwa utani kwa Zuchu. Akasema hila Diamond asije mfanya vibaya huyu Rita, yani Dai atamshikia huyu dada kama alivyomshikia Hamisa Mobetto. Yani hakuna kitu Dai hapendi kama mwanamke wake apate umaarufu au followers kupitia jina lake, ila amesahau na yeye alijulikana kupitia jina la Wema Sepetu. Sasa sijui kamfungulia kesi ya nini, maana wangejua nilipotoa hii content, ila nahisi Dai kaichukua sababu binti kachangamka siku hizi, yani kutwa anajiposti, itakuwa hizi raha zake ndo zinawaudhi Dai na King'ang'a. Ila to be serious, hii sio sawa. Diamond anawatumia wanawake wa watu then anahonga polisi kuwatia ndani mambo yakijulikana. Why asiache hivyo vitu vya kuchukua wanawake wengine? Kama hutaki aibu kama hizi, anawa oppress wanawake kwa kuwahonga polisi. Hapana ise. Yani hapo shida yake moja, amtie jamba jamba dada wa watu mpaka aache kujiposti kwenye social medias. Mrs. Rita, Dai asikutishe maisha, wananchi tuko na wewe. Kutoka kwa mdau Mange. Rita kaambiwa afike Mbweni polisi kesho saa 4 asubuhi, tumsindikize kwa matarumbeta. So hiki ni kitu ambacho amekiandika Mange Kimambi kwa post ya kwanza kabisa.